Macho yangu mazito sana, macho ambayo yalikuwa yameshapewa taarifa na ubongo kuwa natakiwa kulala. Ilikuwa ni saa 9 usiku, nimekaa kwenye kiti changu cha maktaba yangu ndogo ya nyumbani nikipitia majarida mbalimbali ya kiuchumi duniani. Muda ulikuwa umeenda sana. Ilikuwa ni haki ya ubongo kufikisha taarifa kwenye macho yangu kuwa natakiwa kulala. Macho yangu yakakubaliana na taarifa hiyo ya ubongo, taratibu yakaanza kuwa mazito. Kabla sijayapa nafasi ya kufumba kabisa, nilikutana na documentary moja. Documentary ambayo iliyafanya macho yangu yapeleke taarifa kwenye ubongo kuwa sitakiwi kulala mpaka niitazame. Documentary ambayo ilikuwa inamhusu tajiri mkubwa duniani Bill Gates. Ubongo ukakubali na usingizi ukatengana rasmi na mboni za macho yangu. Macho yakawa sio mazito tena. Akili ikawa nyepesi kwa mara nyingine, nikabaki kumsikiliza Bill Gates. Moja ya kitu ambacho alikisema kwenye documentary hiyo ni namna ambavyo dunia ilivyokuwa miaka ya 1800. Miaka ambayo hakukuwepo na mapinduzi ya viwanda kwenye uso pendwa wa dunia. Kwenye documentary hiyo, Bill Gates ameelezea namna ambavyo dunia ilivyokuwa kipindi hicho. Yeye anaamini kuwa kipindi hicho dunia ilikuwa na umaskini na watu wake walikuwa maskini. Umaskini huu ulianza kupungua taratibu baada ya mapinduzi ya viwanda duniani. Mapinduzi ambayo yalizalisha watu matajiri, ingawa mapinduzi haya hayakumaliza watu maskini. Mapinduzi haya yalitoa nafasi kwa soko la vipaji kuwa kubwa, tofauti na kipindi ambacho hakukuwepo na mapinduzi ya viwanda. Wakati Bill Gates anaongea, ghafla picha ya Francis Caesar ama kwa jina maarufu Majay ikaja kwenye ubongo wangu. Ubongo wangu ulianza safari ambayo haikupangwa kuwepo kwa muda ule, lakini niliupa ruhusa ya kusafiri. Safari ya ubongo wangu ilianzia kwenye kituo kinachoitwa Mnanda au Mchiriku, kituo ambacho awali kilikuwa na majina mawili, Omari Omari na Dogo Mfaume, ambao wote kwa pamoja ni marehemu. Mungu awalaze mahali pema peponi. Kwenye kituo hiki cha Mnanda na Mchiriku, ubongo wangu ulimkumbuka Musa Hussein na kipindi chake cha uswazi cha East Africa TV. Ndicho kipindi ambacho kilibeba Mnanda na Mchiriku, lakini kutokana na ufinyu wa muda hakikuwa na nafasi kubwa kubeba muziki huu. Safari ya ubongo wangu ikaendelea mpaka kipindi kile ambacho taarabu ilianza kubadilika kutoka kwenye mapigo ya kawaida ambayo tulikuwa tumeyazoea mpaka kwenye mapigo ya kasi. Mabadiliko haya yalilenga kizazi cha uswazi, kizazi cha uswahilini. Baada ya muda, aina hii ya taarabu ilipita na sijui mpaka sasa ni wapi ilipo. Ubongo wangu haukutaka kusafiri sana, ulienda mpaka sehemu ya mwisho ya kituo ambacho ubongo wangu ulitamani kufika kwenye safari yake. Sehemu yenyewe ni uswahilini, sehemu ambayo muziki wa mnanda, mchiriku na taarabu yenye mapigo ya kasi ulikuwa unapendwa sana, lakini hawakuwa na mtu wa kuwapa chakula hiki kwa muda mrefu. Hawakuwa na mtu wa kuwafanya waimbaji wa muziki wa uswahilini waone uswahili ni pesa inayoweza kubadilisha maisha yao. Ubongo wangu ukarudi kwenye kauli ya Bill Gates tena. Ile kauli aliyosema kuwa mapinduzi ya viwanda yalikuwa na neema ya vipaji vingi kuuzika sokoni. Baada ya ubongo wangu kuwaza kauli ya Bill Gates, nilirudi kwa Majay, mwanadamu pekee ambaye anayeamini kuwa mapinduzi ya kila kitu huanzia kwenye kichwa cha mwanadamu mmoja na kusambaa, ile hali na chachu ya kupata mapinduzi kwenye vichwa vya wanadamu wanaomzunguka. Huyu alithubutu kufanya mapinduzi ambayo awali yaliyokuwa yanaonekana ni magumu sana kuyafanikisha. Utaanzaje kuwaza namna ya kuupa muda mkubwa muziki wa Kiswahili kipindi ambacho Bongo Flava ikiwa ndio taifa lenye nguvu katika dunia ya muziki wa Tanzania? Utaanzaje kuamini katika kuuza na kuupa thamani muziki wa Kiswahili kipindi ambacho vituo vingi vya habari Tanzania vikiwa vimewekeza kuupa thamani muziki wa Bongo Flava? Hakikuwa kitu kibaya kwa vituo hivyo kutenga muda mkubwa wa Bongo Flava, kwa sababu yote hayo ni kwenye ile hatua yenye thamani ya kujenga muziki wetu. Taratibu Majay aliinama chini kuichukua bastola ambayo ilikuwa imesahaulika na wengi, akaiinua chini kwa ajili ya kipenga, sehemu ambayo aliamini kuna mafanikio, sehemu iliyokuwa inaitwa mapinduzi, sehemu ambayo aliamini kuna mwanga tofauti na wengi ambao waliona kuna giza. Hakutaka kununua mabadiliko. Hata uwezo mkubwa wa kufanya mapinduzi hakuwa nao.
Kitu pekee ambacho alikuwa nacho mkononi mwake ni uwezo mkubwa wa kuishi kwenye mabadiliko na mapinduzi. Hapo ndipo ukawa mwanzo wa ile safari yake. Safari ambayo ilihitaji hatua bilioni 1 ya kuifikia, na yeye akaianza kwa kupiga hatua ya kwanza, hatua ambayo ni ngumu sana kwenye safari ya mwanadamu. Lakini ndiyo hatua ambayo hukomaza na kuleta uimara katika safari ya kufikia mlima mafanikio. Mlima ambao watu wengi hutamani kufika kwenye kilele chake, lakini tatizo huwa kwenye safari ya kufikia kilele cha mlima huu. Kwenye safari ya kuelekea mlima mafanikio huwa kuna vitu viwili ambavyo mwanadamu hukutana navyo. Kitu cha kwanza ni furaha na kitu cha pili majonzi yanayosababishwa na vikwazo mbalimbali kwenye safari hii. Tatizo la watu wengi ambao huwa hawafanikiwi kufika kwenye kilele cha mlima mafanikio huwa wanapenda sana upande wa furaha na huchukizwa zaidi na upande wa majonzi, upande ambao hubeba vikwazo. Kwa wao vikwazo huvichukulia kama vizuizi na sio viunzi, na ndio maana sio rahisi kwao kupata akili ya kuviruka. Hii ilikuwa tofauti kwa Majay, ambaye kwenye safari yake ya kufanya mapinduzi ya kuupa thamani kubwa muziki wa Kiswahili, yeye alikubaliana na vitu vyote viwili, furaha na majonzi. Kipindi ambacho furaha ilipobisha hodi mlangoni mwake, aliifungulia mlango na kujumuika nayo. Hata kipindi ambacho mateso yalipokuja, aliyapokea na alikubaliana kukabiliana nayo. Alichukulia mateso ni kama sehemu ambayo ingemkomaza zaidi. Changamoto kwake aliziona kama kiunzi, ndio maana nyonga zake zilikuwa tayari kumpa ushirikiano wa kuruka kila alipokutana na kiunzi. Hakutazama changamoto kama kizuizi. Ndipo hapo ukawa mwanzo wa kuupa muda mrefu muziki wa Uswahilini. Singeli ikapata nafasi kubwa sana kwenye kituo chake cha radio cha EFM. Akaja na wazo la kipindi cha masaa 3 kinachohusu kupiga muziki wa singeli peke yake. Waswahili wakapewa nafasi hapa, wakaleta muziki wao ukapigwa. Majina makubwa yakaanza kuibuka kwenye muziki wa singeli, muziki wa Kiswahili. Waswahili wakapewa thamani hadi kwenye majukwaa mbalimbali ya matamasha makubwa hapa nchini. Hatimaye Uswahili wao ukawa biashara, Uswahili wao ukawa pesa, pesa ambayo ilisaidia mpaka familia zao. Jukumu la kwanza la mwanadamu ni yeye kufikiria ndoto yake. Ndoto yake itasimama, ndoto yake itakuwa kubwa. Jukumu hili pia lilikuwepo kwenye akili ya Majay. Alifikiria sana jinsi ya kutimiza muziki wa Kiswahili. Muda mwingi akawekeza kwenye muziki huu wa Kiswahili. Aliusukuma kweli kweli mpaka jamii ikaamini singeli ni muziki wao na sio muziki wa wahuni. Taratibu wasanii wakubwa wa Bongo Flava wakaingia studio kwa ajili ya kuimba singeli. Dunia ikapata nafasi ya kusikia wimbo wa Professor Jay, wa Harmonize, Billnass, Lava Lava, Rayvanny, Shetta na wengine. Wasanii ambao kutokana na ukubwa wao walifanikisha kuupeleka Uswahili huu mpaka Unyamwezini. Uswahili ukakutana na sikio la Mnyamwezi Swizz Beatz, Timbaland, Alicia Keys. Hii ilikuwa ni kengele ya kutuamsha kuwa muziki huu unaweza kutumika kama nembo ya kutuwakilisha sisi wa Tanzania kama muziki wetu. Haya ndiyo mapinduzi ya Majay kwenye muziki. Kuhakikisha muziki wa Waswahili unaenda mpaka duniani ambako ndiko soko kubwa la muziki lilipo. Tuachane na namna ambavyo amefanikiwa kusukuma muziki huu wa Uswahilini mpaka Unyamwezini. Turudi sasa kwenye muziki huu ambao mara nyingi sio muziki wa Uswahilini tena. Ni muziki ambao mara nyingi hata watu wa ushuani huimba kwa kiasi kikubwa. Muziki wa Bongo Flava. Akili yangu ilianza kushtuka kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize, Afro East. Rudi katazama jukwaa, tazama sanaa ya rangi kwenye jukwaa, tazama sound ilivyokuwa imefungwa. Ukitazama vitu vyote hivi vitakupa picha kuwa kuna kitu ambacho Majay anataka kufanya pia huku kwenye muziki wa kishua. Leo hii sebule zetu tumezigeuza kumbi classic kwa sababu tunapata show classic iitwayo Homa, kipindi ambacho kinaonesha mapinduzi mengine kwenye muziki wa kuimba live. Hakuna shaka mapinduzi ya Majay yanaendelea. Makala hii imeandikwa na Martin Kiumbi. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.